Asante. Nimekuona Mheshimiwa Zedi. Uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Spika, tatizo la miradi ya REA ambapo unakuta mradi umefika kwenye eneo kama kijiji, lakini unakuta nyumba zimeachwa, taasisi za kidini, taasisi kama shule, zahanati, pampu za maji zimeachwa bila kuunganisha umeme. Ni tatizo ambalo lipo pia jimboni kwangu Bukene na wilaya ya Nzega yote. Sasa Mheshimiwa Spika, nachotaka kujua ni kwamba pamoja na kwamba waziri alifanya ziara na akatoa maelekezo maalum kwa mkandarasi wa wilaya ya Nzega ambaye ni Pomi Engineering kuhakikisha maeneo yaliyoachwa yanaunganishwa, lakini mpaka sasa mkandarasi huyu inaonekana ameshindwa kabisa kupata vifaa vya kuunganishia maeneo hayo. Sasa nitaka kujua, je, serikali iko tayari kutoa maelekezo maalum au kumsaidia huyu mkandarasi ili aweze kupata hivi vifaa, waya, nguzo ambavyo inaelekea ameshindwa kabisa kuvipata ili aweze kufanya kazi ya kuunganisha maeneo hayo yaliyoachwa?
Asante sana. Asante sana. Majibu ya swali hilo. Wakandarasi hawana vifaa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zedi mbunge wa Bukene kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwanza nimpongeze pia Mheshimiwa Zedi kwa kazi nzuri ndani ya jimbo lake. Wiki moja iliyopita tulikuwa katika ziara ya jimbo lake na nilifanya pia ziara katika wilaya ya Nzega. Mheshimiwa Spika, umelisemea kwa jumla pia swala hili la vifaa. Nataka nimtaarifu Mheshimiwa Zedi na wabunge wote, kweli zipo changamoto za hapa na pale kuhusu vifaa, lakini tukitathmini mchango wa sekta ya nishati kwenye viwanda vya ndani, kwa sababu changamoto hii imejitokeza baada ya kutoa agizo vifaa vyote vinavyotumika katika mradi huu vizalishwe ndani ya nchi, na agizo hili limepelekea kuwezesha viwanda zaidi ya 9 vipya vinavyozalisha nguzo, viwanda zaidi ya 4 vya mita havikuwepo nchini, viwanda zaidi ya 5 vya waya havikuwepo nchini. Vyote hivi vimetokana na agizo la kuhakikisha kwamba vifaa vyote vinavyotumika kwenye miradi hii vizalishwe ndani ya nchi ili vilete ajira, lakini pia mapato kwa wananchi, lakini mapato pia kwa wanaoajiriwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Zedi, mimi nikuthibitishie tu, sisi kama wizara tunaendelea kusimamia kuhakikisha changamoto hii inapungua, na kama nilivyosema katika majibu mbalimbali ndani ya bunge lako tukufu imeendelea kupungua, na ndio maana leo tunajivunia zaidi ya vijiji 1400 tumeshaviwasha kwenye REA awamu ya tatu, mzunguko wa kwanza ukiacha na awamu zingine. Kwa hiyo nitoe wito wa kandarasi pamoja na masupplier, kwa kuwa wanategemeana, wakae pamoja ili kuondoa vikwazo mbalimbali ambavyo vinaonyesha kwamba vinachangia kutokuwepo kwa vifaa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niwaombe tu wabunge muendelee kutuunga mkono katika hili ili mradi huu unaotumia trilioni 1 na bilioni 200 uchangie uchumi wa taifa kwa kutekeleza sera ya viwanda. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana waheshimiwa, tuendelee.